بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mola wetu mtukufu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumekutana tena katika mfululizo wa majalis zetu ndani ya msikiti huu wa Al-Faruq katika sehemu iliyopo Maahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tukiendelea na mazungumzo yetu ambayo tunabainisha kwa mazungumzo hayo bid'a kwa lengo la kujiepusha nayo. Uzushi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tatizo kubwa sana ambalo amelitahadharisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, najiepusheni na mambo yenye kuzuliwa. Bali maneno ya kutahadharisha bid'a alikuwa akiyakariri sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi kwa uchache katika hutuba zake za siku ya Ijumaa kila wiki alikuwa akitoa tahadhari hii, na kwa kupitia njia yake na kufuata mwenendo wake, na sisi tunawatahadharisha ndugu zetu Waislamu kutokana na uzushi katika dini ambao hakuna kheri yoyote ulioleta zaidi ya ikhtilafu na mfarakano katika umma wa Kiislamu. Uzushi umeleta farqa, uzushi umeleta misuguano, umeleta majibizano, umeleta husuma baina ya Waislamu, kwa sababu haya yote yasingelitokea kama tungelibaki katika dini safi aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maadamu tumekiuka njia yake, tukaacha maagizo yake, tukawa hatukukoma na yale aliyotutahadharisha aliposema, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika hapana vingine atakayeishi umri mrefu miongoni mwenu, hakika mambo yalivyo, atakayeishi umri mrefu miongoni mwenu atakuja kuona ikhtilafu nyingi. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, basi shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua kwamba kuna mambo yataingizwa katika dini yataleta ikhtilafu katika umma wa Kiislamu, na hili ndilo linalotokea katika wakati wa sasa. Husuma yote hii, misuguano yote hii, mivutano yote hii, farka zote hizi ni kwa sababu kuna watu wameamua kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatuwezi kuliacha jambo likae hivyo, kwa sababu tukiacha hivyo dini itaharibika, itakuwa kama dini ya Kinasara, kila mtu ameingiza lake mpaka dini ikayayuka. Na sisi kutanabahisha kuhusu bid'a, tunatekeleza mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Juzi tulianza kujibu baadhi ya nukta alizozileta kijana mmoja wa kisufi ambaye ametumwa kuja kuwakilisha, kuja kumtolea majibu shekhe wake, majibu ambayo alitakiwa ayatoe yeye kutokana na yale yaliyohudhurishwa. Na tulitaka tuendelee jana, halafu leo tugusie kidogo, halafu tuingie kwenye suala la Sheikh Muhammad Eid ambaye niliahidi kwamba nitamgusa kidogo ili nimrejeshe, kwa sababu amesema atazungumza katika majalis nyingi 30 au 50. Kwa nilisema nitamgusa kidogo nimrejeshe katika nukta ya msingi ambayo anatakiwa aijadili ili awe anazijibu hoja na ili ile hamasa anayoitoa kwa mashekhe wenzake wa kitarika iwe imefanya kazi. Anatoa hamasa kwa mashekhe wenzake wa kitarika kwamba watoe majibu kuwajibu mawahabi, kwa sababu mawahabi maelezo yao na majibu yao yamejaa mitandaoni. Lakini kutokana na hali ya hewa ya jana hatukuweza kuendelea, na hakuna namna isipokuwa lazima leo iwe ndiyo mwisho wa mazungumzo yetu, kwa sababu kesho insha Allah tutakuwa tuna ugeni hapa wa wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali hapa Tanzania. Baada ya kupata likizo yao fupi, wanakuja kwa ajili ya semina katika markazi yetu hii, na tutakuwa nao kwa takriban siku 10. Kwa hiyo hakuna muda mwingine zaidi ya huu. Tutajitahidi kuyazungumza yale tuliyotaka kuyasema jana, lakini pia tuyazungumze na yale ya leo, japo tutafanya kwa ufupi, lakini huenda tukarefusha kidogo. Kwa hiyo mvumilie. Na Sheikh Muhammad Eid huyu tutamtafutia siku nyingine kwa sababu ya udhuru ambao umetokea na hatuna muda mwingine. Na leo tutaendelea insha Allah kujibu maneno yake kijana huyu aliyetumwa kwa ajili ya kuja kumtetea shekhe wake. Sisi tunajua kwamba huenda maneno yake yasifike kwa watu wengi, lakini kwa kuwa amewakilishwa kuja kuitetea bid'a, basi tuna wajibu wa kutanabahisha kuhusu hilo. Hata akisema kwamba sikutumwa, lakini sisi tunajua kwamba ametumwa.
ili yasije maneno yake yakawaathiri watu waliosikiliza kwa kuamini kuwa labda kuna hoja za msingi zilizohudhurishwa, na ili tuwafahamishe kuwa zile hoja ambazo sisi tumeziweka mezani tangu hapo mwanzo bado hazijapata majibu ya kielimu yenye kukinaisha, na kama hakuna majibu ya kukabiliana nazo, basi hakuna haja kutoka kwao kujikalifisha, kwa sababu haya yote tunayofanya yanadhibitiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tusifuate ila lile tulilo na elimu nalo, kama alivyosema katika Qur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, na wala usiyafuate usio na ujuzi nayo, hakika masikio na macho na moyo hivyo vyote vitaulizwa. Tukianza katika siku ya leo, tuangalie baadhi ya nukta ambazo ndugu yetu huyu amezileta katika kumjibu Sheikh Abdul Fadhil kwa lengo la kumtetea mwalimu wake. Alisema katika sehemu zinazofuata huko mbele, na mnukuu, hii nukta ya tatu nimekusikia pia ukiirudia sana, manake mpaka nimekuja kukunukuu nimegundua umeizungumza sana, umerudia sana, na baadhi ya maneno yako umerudia sana sana tu. Kuna swali uliuliza mufti wa Pongwe, salafi wa Pongwe, mwenye misingi ya kielimu, misingi ya kiutafiti, ukauliza, je, mkusanyiko wowote utakaosomeshwa sira na shamail za Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa maulid? Umeuliza hivyo. Nafikiri majibu yako dhahir, hata mwanafunzi wa chini anaweza akakujibu swali hilo. Jawabu ni kuambie hapo, ongezea tu unakunuia kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumfurahikia. Nuia hivyo kwamba unasoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa umekusudia kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusoma huko, na unasoma shamail zake huku umekusudia kumfurahikia Mtume. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Nuia hivyo, itakuwa ni maulid. Sisi tunasema ni maulid, hiyo ndio istilahi ya maulid hiyo. Tena inshallah ukifanya hivyo tualike na sisi, manake sisi tunapenda sana kusikia kauli ya kuadhimishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani yake kuna kumtangaza Mtume.
Sasa naja kwenye nukta ya tatu. Hii nukta ya tatu pia nimekusikia ukiirudia sana, maanake hata mbeleni mpaka nimekuja kuinukuu nimegundua umeizungumza sana, umerudia sana, na baadhi ya maneno mingi umerudia sana sana tu umerudia. Sasa hii nukta ya tatu, kuna swali uliuliza mufti wa Pongwe, salafi wa Pongwe, mwenye misingi ya kiilmu, misingi ya kiutafiti, ukauliza, je, mkusanyiko wowote utakaosomeshana sira na shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, itakuwa ni maulidi? Umeuliza hivyo. Nafikiri majibu yako dhahir. Sisi hata mwanafunzi wa chini anaweza kukujibu swali hilo. Jawabu nikwambie hapo, ongezea tu na kunuia kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumfurahikia. Nuia hivyo kwamba unasoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini umekusudia kufanya hivyo kwa kumwadhimisha Mtume. Unasoma shamaili zake, umekusudia kumfurahikia Mtume. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Nuia hivyo, hapo itakuwa ni maulid. Sisi tunasema ni maulid. Hiyo ndio istilahi ya maulid, hiyo ndio istilahi. Tena inshallah ukifanya hivyo Wewe tuambie tu, hata na sisi tualike bwana. Jamani Waislamu, maana sisi tunapenda sana kusikia kauli ya kuadhimishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kufurahikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ndani yake kuna kumtangaza Mtume.
Baada ya mwalimu wake kuulizwa swali, haya ndiyo majibu ya ndugu yetu huyu wa kisufi Ustadhi Abdul Majid, Allah atuongoze sisi na yeye, pale alipokuwa akijibu swali alilouliza Sheikh Abul Fadhil. Na swali hili Sheikh Abul Fadhil amelihoji kutoka katika maneno ya Sheikh Samir alipokuwa Lushoto. Sheikh Samiri alipokuwa Lushoto alisema kuwa katika mkusanyiko wa Maulid wao huzungumza sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hujifunza shamail zake. Ndiyo akaulizwa, mkusanyiko wowote ambao watu watasomeshana sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujifunza shamail zake, je, mkusanyiko huo utakuwa ni maulid? Sasa ndugu yetu kijana huyu wa kisufi akajikoroga, na hili ndiyo tatizo mnapokuwa hamna misingi katika mambo yenu. Na katika changamoto kubwa kabisa ya bid'a ambayo mwatakiwa nyinyi muifahamu, bid'a ni uholela. Ukiruhusu bid'a umeruhusu uholela. Kila jambo litaingizwa, kila mtazamo utakubaliwa, na utakosa kanuni za kuzuia, kwa sababu bid'a haidhibitiki, inakwenda tu. Ukiingiza hili utaona linafaa, ukiingiza hili utaona linafaa. Kwa nini? Kwa sababu umeruhusu bid'a, na kule kuruhusu bid'a umeruhusu mkanganyiko. Ndio maana wanakwenda tu, wanakwenda tu, wameyafanya mambo mpaka mwisho wakatengeneza keki ya birthday ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio ya kilo ngapi ile, wakajisifu. Ile ni bid'a. Bid'a ni uholela, haidhibitiki. Sasa kijana huyu wa kisufi amekubali kuwa mkikaa mkasomeshana sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na shamail zake, hiyo ni maulid. Tuna maswali ya kumuuliza. Je, sisi tunasoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au hatusomi? Jawabu ni kwamba tunasoma. Hapa katika markazi yetu hapa tunasoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumemaliza vitabu vya sira, tena si mara moja. Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Al-Khudhari tumekisoma. Swali jingine, je, sisi tunasoma shamail za Mtume sallallahu alaihi wasallam au hatusomi? Jawabu tunasoma. Tumesoma Shamailul Muhammadiyya cha Imamu Tirmidhi. Swali jingine, je, kwa kusoma sira na kwa kusoma shamail zake na sisi nasi tumesoma maulid? Kama kwa kusoma sira na kusoma shamail zake ni kufanya maulid, mbona nyinyi mnasema kwamba sisi hatumuadhimishi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona mnasema sisi hatumsherehekei Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona mnasema sisi hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mpaka mkafikia kusema, kuna mmoja anasema hivi, huyu Mtume kawakosea nini huyu mpaka hamumpendi kiasi hiki? Kawakosea nini huyu Mtume? Hebu tuambieni hilo alilowakosea, sisi tumuombee radhi Mtume, maana haiwezekani. Sheikh Muhammad Idi kule Dar es Salaam anasema maana mawahabi wamemgeuza Mtume kuwa tatizo. Mtume hawezi kuwa tatizo.
Mawahabi hawa wamemgeuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni tatizo, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam si tatizo. Mtume ni faraja. Mtume ni faraja, kaletwa kwetu awe ni rehma kwetu. Mtume kaletwa kwetu ili awe ni rehma kwetu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume ni rehma kwetu, mtume sio tatizo kwetu.
Hii ndiyo sura ambayo mmeijengesha nyinyi, kwamba ati sisi tumemgeuza Mtume kuwa ni tatizo. Pahala palipo na Mtume tu pana tatizo. Sisi ambaye tunahimizana siku zote kushikamana na mwenendo wake, ati tuna tatizo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tunasoma sira ya Mtume, tunasoma shamail zake.
Je, kwa kusoma sira ya Mtume na kusoma shamaili zake kama ulivyokiri ewe kijana wa kisufi, tumefanya maulid? Na kama tumefanya maulid, mbona nyinyi mnasema sisi hatumwadhimishi Mtume wala hatumpendi wala hatumfurahikii? Au lazima usome kitabu maalumu Barzanji ndio utakuwa umesoma sira ya Mtume, vingine a? Au kikwazo chetu wakati wa kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au shamaili zake hatunuii kumwadhimisha? Maana katika majibu yake ndugu yetu huyu anayewakilisha aliyetumwa kuja kumjibia shekhe wake anasema, jawabu, na mnukuu tena ili muelewe, jawabu nikwambie hapo, ongeza tu kunuia kumwadhimisha Mtume na kumfurahikia. Nuia hivyo kwamba unasoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa unakusudia kumwadhimisha Mtume kwa kusoma huko, au unasoma shamaili zake huku umekusudia kumfurahikia.
Jawabu nikwambie hapo, ongezea tu na kunuia kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallama au kumfurahikia. Nuia hivyo kwamba unasoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini umekusudia kufanya hivyo kwa kumwadhimisha Mtume. Unasoma shamaili zake, umekusudia kumfurahikia Mtume.
Je, wewe umejuaje kama hawa wanasoma sira na shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini wao hawanuii kumwadhimisha? Au kunuia kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufanyaje? Labda utuambie, kutangaza kwa maspika kuwa leo tunasoma sira yake hapa kwa lengo la kumwadhimisha, au labda kuna nyimbo maalumu ukiimba hiyo basi hapo ndio umenuia kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au tukuulize swali jingine, kwani sisi tunaposoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusoma shamail zake tunakuwa na nia gani au makusudio gani? Au unajua sisi tunasoma tu bila makusudio yoyote au nia yoyote? Yaani tumekaa tu hapa msikitini kusoma sira na shamail zake hivi hivi tu, ndani ya mioyo yetu hakuna kitu, tuko bure tu hivi hivi. Tumewasha maiki hapa, shekhe anafundisha, watu wameshika vitabu, wanaoandika nukuu, wanaoandika mishkeli ile ambayo inawapata wanaandika. Hatuna nia sisi yoyote, hatuna lengo lolote sisi. Kwa taarifa yako, sisi tunasoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na shamail zake ili tumjue. Tukishamjua tumfuate na tufuate suna zake, na ili tuwe tumeitekeleza ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Hakika tumekutuma wewe Muhammad uwe shahidi na uwe mbashiri na muonyaji, ili mumwamini Allah na mtume wake, na mumsaidie, mumheshimu, mumtukuze mtume, mumwadhimishe, na mumtakase Allah asubuhi na jioni. Sisi kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam ni msingi katika misingi tunayoipatiliza sana, bali hata wanawavyuoni wetu wameliweka jambo la kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni msingi anaopaswa kuujua kila Muislamu. Naam, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, huyu mnayempinga huyu na kumpiga vita kwa sababu ameyakataa na kuyapinga mambo yenu mbalimbali katika kitabu chake Usulu Thalatha. Fa idha qila lak mal usulu thalatha allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha faqul ma'rifatu al-'abdi rabbah wa dinah wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Utakaposema kuulizwa ni ipi misingi mitatu ambayo ni wajibu kwa mwanadamu kuifahamu, basi sema ni mja kumfahamu Mola wake na dini yake na nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja katika misingi muhimu ni kumfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huwezi kumfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kumsoma, kusoma sira yake. Huwezi kumheshimu wala kumwadhimisha bila ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi niwaulize ndugu zangu, Suala hili la kwamba hawa ndugu zetu hawa watu wa bid'a wanasema na kuitakidi kuwa sisi hatumuadhimishi Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hatumsherekei Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba tunajifunza sira yake na tunajifunza shamail zake. Hili jambo hili la wao kusema hivi ni jambo lililojificha au ni jambo linafahamika hivyo kwa watu na liko wazi? Bila shaka ni jambo linafahamika hivyo kwa watu wote. Hatujawahi sisi kusikia imma katika hadhara zao au sehemu yoyote wakisema kuwa jamani, hawa mawahabi hawa pia wanasherehekea maulidi, hawa pia wanamuadhimisha Bwana Mtume hawa sallallahu alaihi wasallam, pia wanampenda Mtume hawa. Kwa nini? Kwa sababu na wao wanasoma shamail zake na wao wanasoma sira yake. Sisi hatujawahi kusikia. Hii ni ishara ya kuwa suala la kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsherehekea, nyinyi mmeliwekea mtindo na muundo maalumu ambao kwa mtindo huo na mfumo huo mnaamini ndiyo hasa kumwadhimisha Mtume na kumtukuza, na asiyefanya mtindo huo na mfumo huo, huyu hamtukuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hamsherehekei wala hampendi. Ndio tunasema huu mtindo na mfumo huu mliouita maulidi ndiyo bid'a. Sasa sisemi kuwa kesho msimame katika hadhara zenu mseme kuwa hawa mawahabi pia wanamuadhimisha Mtume na kumsherekea. Najua hamwezi kusema hivyo, hakatu hamwezi kusema hivyo, lakini hata mkisema hivyo maulidi yatabaki kuwa ni bid'a, kwa sababu kinachoangaliwa ni hakika ya mambo na si maneno. Tumeelewana ndugu zangu eh? Naingia kwenye nukta nyingine. Mudiru wa Shamsul Maarif Sheikh Samir alisema huko katika mhadhara wake huko Lushoto kuwa wao wanamuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia mwezi mfungo mosi mpaka mwezi Shaaban.
Sisi hatuadhimishi kuzaliwa mtume tu, bali twamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiujumla wake, na ndio maana twasoma maulidi kuanzia mfunguo mosi mpaka Shaabani. Sisi tuko kwenye maulidi tu, hatuachi.
Akaulizwa, kwa nini kumwadhimisha kwenu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa miezi 11? Mwezi wa Ramadhani hakuna kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Swali hili aliulizwa, swali la msingi. Sasa kijana wake amekuja na majibu, na majibu yake ni haya, na mnukuu. Katika kuyajibu maneno yake haya, kawaida wanadamu huwa tuna misingi ya mazungumzo, tuna staili za kuzungumza. Mtu anaweza akazungumza kitu kwa njia ya ghaliban, aghlabu.
Katika kuyajibu maneno yake haya, huwa kawaida wanadamu tuna misingi ya mazungumzo, tuna staili za kuzungumza. Mtu anaweza akazungumzia kitu kwa njia ya ghaliban, aghlabu.
Mwamsikia kijana wa kisufi huyo eh? Naendelea. Sisi tunavyomwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna hii, tunapofanya maulid mara nyingi sana tunakuwa huru katika mfungo mosi mpaka Shaabani. Maana yake ni nini? Ramadhani kawaida ina ibadati mbalimbali. Kuna baadhi ya mambo, na hii jamani ni kawaida inafahamika, wala si haramu, lakini unabadilisha system kwa muundo wa kuweza kufanya ibada ambazo utakuwa na nguvu sana kuzifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa taadhimu kwa mtindo huu wa maulid hatuifanyi aghlabu katika mwezi wa Ramadhani, pamoja na kuwa inafanyika na wewe unafahamu. Kama hufahamu na kufahamisha hivyo, kama hujawahi kusikia kuna maulid mwezi wa Ramadhani, sehemu zipo na maulidi zinafanyika, lakini sio mara nyingi. Tunaweza tukawa tunafanya taadhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa staili nyingine, kwa sababu ni ibadatu mutlaqa, imeachiliwa. Kwa hiyo tunafanya kwa staili nyingine na hili linafahamika.
Sisi tunavyomuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallama Kwa namna hii tunayofanya ya kufanya maulidi, huwa mara nyingi sana tunatumia, tunakuwa huru katika mfunguo mosi mpaka Shaaban. Tunakuwa huru katika mfunguo mosi mpaka Shaaban. Na maana yake ni nini? Ramadhani kawaida ina ibadati mbalimbali. Kuna baadhi ya mambo, na hii jamani ni kawaida inafahamika, kuna baadhi ya mambo wala si haramu, lakini unabadilisha system kwa muundo gani wa kuweza kufanya ibada ambazo utakuwa na nguvu sana kuzifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa taadhim kwa mtindo huu wa maulidi hatuifanyi aghlabu katika mwezi wa Ramadhani, pamoja na kuwa inafanyika, na wewe unafahamu, kama ufahamu na kufahamisha hivyo. Kama hujawahi kusikia kuna maulidi mwezi wa Ramadhani, sehemu zipo na maulidi zinafanyika, lakini sio mara nyingi. Tunaweza kuwa tunafanya taadhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa staili nyingine, kwa sababu ni ibadatun mutlaqa, imeachiliwa. Kwa hiyo tunafanya kwa staili nyingine, na hili linafahamika jamani.
Kijana ameshalijibu lile swali la aliloulizwa shekhe wake ya kwamba nyinyi taadhimu yenu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbona iko miezi 11 tu, sasa inakuwaje? Maana amesema wanafanya maulidi wao kuanzia mwezi wa mfungo mosi mpaka mwezi wa Shaaban. Mimi nina maswali kadhaa ya kumuuliza ndugu yetu huyu. Kwanza yale maswali, kabla sijaanza kumuuliza, tumwambia kwanza yale maswali yaliyoulizwa yalikuwa ni maswali ya msingi sana ambayo ndugu zetu hawa walitakiwa kuyapatiliza sana na kutoa majibu ambayo hayataleta maswali mengine zaidi ya maswali yale yaliyoulizwa. Lakini kama utaamua kujibu maswali yale bila kutafakari sana, unaweza kujikuta unatoka shimo moja unaingia shimo jingine. Alafu ukizingatia kuwa jambo lenyewe ambalo unalitetea ni bid'a, basi shughuli inakuwa kubwa zaidi. Maana bid'a ukiitetea huwezi kukaa salama. Jambo jingine ambalo naomba nyinyi ndugu zangu mfahamu ni kuwa hawa ndugu zetu hawa wa bid'a ni watu wanahadaa sana katika kujibu hoja ambazo zinahudhurishwa kwao, na ukiwabana huku wanakimbia huku, ukiwabana huku wanakimbia huku, yaani wanarukaruka kweli kweli hawa jamaa. Na hoja zikiwashinda, ikiwa hawana majibu, wananyamaza au wanahamisha mada, wanahamisha ajenda. Jambo la tatu, mimi huwa najiuliza, hivi ni sisi tu ndo hatuelewi mazungumzo siku zote au kuna tatizo gani? Maana hata yazungumzwe mazungumzo kwa lugha yetu, mtu akasikia akaelewa kwa lugha nzuri kabisa. Mazungumzo yamezungumzwa kwa lugha ya Kiswahili safi, mtu akasikia, lakini bado sisi hatuelewi. Na bado utakuta kuna maana ya ndani ya mazungumzo hayo yani. Kusema la ukweli, bid'a ni mzigo sana. Bid'a ni mzigo sana.